Ukiona mwanamke au hata mwanamme decoration nyingi, mapambo mengi, ujue hapa asili hamna, uzuri hamna. Wamalhuliyi illa zina, mapambo mengi yanakuja katika kupamba kitu ambacho kimepungua. Zinatun linaqisa, pana upungufu, ndio maana vile inabidi pafanywe marekebisho, yanatimiza ule uzuri panapokuwa pana mapungufu. Wa amma idha kana aljamalu muwaffara, ama patakapokuwa uzuri tangu hapo asili upo, basi unaambiwa lam yahtaju ila an yuzawwara, hapahitajiki matengenezo yote ya kutengeneza. Na ndio maana utakuta leo ukiangalia Kariakoo, pengine mtaa mzima unakuta maduka ya decoration za wanawake tu. Utapata nywele za Kichina, ukapata nywele za India, ukapata nywele za Kikorea, utapata nywele za kila aina. Na atapokaa kujipamba mwanamke huyu, anaanza tangu kichwani, anaweka nywele ya China, anakuja na banio linaitwa help me, anabandika lile la nyuma huku la kutoka India, na kisha anakuja katika shingo hapa anaweka dhahabu za shilingi 2000 kama 6 au 7, na kisha anakuja katika kifua hapa anaweka maziwa ya China ambayo ya kubandika, na kisha anakuja katika mashavu anaweka upande huu rangi ya bluu, huu kijani, anakuja katika kope anaweka kope za bandia, anakuja katika ndani katika jicho lenyewe, mboni ya jicho anaweka kitu ambacho kinabadilisha mpaka macho yake, na kisha anakuja katika sehemu ya kiuno sasa mpaka makalio unaambiwa kuna ya bandia unabandikiwa. Ukiona wewe subhanallah, ma hadha bashara, what a beautiful creature, kiumbe gani huyu? Unakaribia kuanguka pale. Kumbe shekhe akifika ndani akianza kutoa, unaweza ukaenda mbio, unaweza ukageuka kusema kwamba mimi sikuoa mke huyu, maana anaanza kuvua na kuchojoa, anatoa nywele, anatoa kope, anatoa mboni, anatoa siku kadha, siku kadha, kitu kadha, anakuja kubakia mweupe sifuri kabisa, hamna, hana mbele hana nyuma, kama penseli, haijulikani wapi kuna kizibo wala wapi kuna raba.